Alipaswa kusaidiwa Diarra kwa sababu baada ya kupunch mpira si ulibaki ndani, si ndio?
Yes, ndio, yeah.
Alipaswa reaction ya mabeki iko wapi? Lakini haiondoi kwamba yeye ndo amekosea, haiondoi. Yeye amekosea sababu mpira ulikuwa kwake.
Amekosea na bila kupata msaada kutoka kwa wenzake, si ndio?
Kwanza yeye ndo alipaswa kuokoa, kama ambavyo MC Paul sema Mwamnyeto alipaswa, alichelewa kufika kwenye mpira, si ndio?
Ujumbe wako tukausoma. Tunazungumza mchezo wa jana kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa leo na taarifa kubwa ya maandalizi ya Taifa Stars kuelekea AFCON.
Kabisa. Akaunti mama EFM ni EFM Tanzania. Ukiniandikia Tunu Shenkomi nitaona, lakini Farasi wa Vita pia ukimwandikia taona, Saidi Kilumanga ukimwandikia taona, Jemedari, MC Paul, yani kote ukani wewe chafua tu
I like you.
Mimi kuna vitu vinachekesha yule jamani, Ahmed Ali, umeona alichoandika?
mambo mazuri. Vitu gani tena? Ameandika nini tena? Atatutoa kwenye script huyo au tutabaki kwenye script yetu?
Eti walikuwa na walisema hiyo ile sema kwa kote walikuwa wanaangalia goli letu lile tulilotupeka makundi, kwa nataka tuwape. Sasa tumeonyesha goli letu la mchezaji wetu wa zamani.
Chazi Lafia. Sawa.
Ana shida sana.
Jeffrey, kuna jambo hapo.
Yeah, nilikuwa namalizia
Yeah, shida sana.
Amalizie.
kwamba huo ni upande mmoja wa kumtazama Djigui Diarra, na kwa sababu ile ni free kick ambayo nadhani ilikuwa labda haimhusu sana beki, unless labda ulaumu pia ukuta kwa nini umeruhusu mpira upite, lakini kuna sehemu ya defenders wangeweza kudeal na mfungaji, wangeweza kumkaba vizuri, lakini overall it seems kwamba bado Yanga wana shida kwenye kudeal na set pieces kwa sababu Ihefu wamepita mle mle, lakini hata last season pia mechi ambazo Yanga either walipoteza ama wali drop points, watu walikuwa wanawafunga kwa kupitia kwa set pieces, and it seems kwamba labda Ihefu wanaweza kuwa wametoa template kwamba timu zitakazokuwa zinakuja kucheza na Yanga, kwa sababu alikuwa anazungumza MC Paul hapa issue ya light angekuwepo labda defender kama Dickson Job, watu ambao waliwahi kujadili height yake. Lakini shida ambayo tunayo hapa Tanzania kwenye mpira wetu ni kwamba even wale defenders ambao huwa wanakuwa na height nzuri sio wazuri hewani. Nadhani watu wanakumbuka the day Simba alicheza na Kaizer Chiefs na akafungwa bao 4. I think Enoch Inonga ambaye we assume kwamba ni mzuri hewani alikuwepo, lakini couldn't do much. So kwa mfano kama jana kwa issue ya Bakari Nondo Mwamnyeto, mmoja kati ya mabeki wetu bora, lakini pamoja na height yake he's never good katika kudeal na mipira ya juu. Watu wanaweza wakarudi kwenye game ya Usma ile ya finali na kuangalia magoli ambayo Yanga walifungwa na watakubaliana na hiki ambacho tunajaribu kukisema.
Sawa, na katika hili ambalo tunalizungumza la kipa Jemedari, nawe unaweza ukatia ubani hapo. Kuna msaada pia ambao kipa anahitaji kuupata kutoka kwa mabeki wake, yaani kwamba yeye amefanya fyongo sawa, ni kosa la kwake, lakini kama yeye anapokuwa anakosea wakati ule ule, mabeki wake si wanatakiwa kumsaidia? Hawapo eneo la tukio.
Tunaita reaction. Goalkeeper amefanya kazi yake, amefanikiwa au amefanikiwa kidogo, sawa.
Kutokuruhusu mpira upite uingie.
Nyinyi mnatakiwa kureact. Bahati mbaya sana walio react mapema ni wachezaji wa Ihefu.
Ihefu.
Yani Ihefu walikuwa kwenye mechi zaidi, kwamba bwana, kinachotokea hapa inawezekana goalkeeper mpira akapanchi, si ndio?
Ihefu.
Ukipanchi unaweza kudondoka sehemu, mimi niweze kufika mapema, lakini mabeki pia wanapaswa kuwa kwenye same situation.
Ikawa nafasi.
Kwa hiyo mabeki wa Yanga walichelewa kureact kumsaidia goalkeeper baada ya kuwa goalkeeper amefanya makosa. Lakini wakati tunazungumzia kuhusu hizo free kick na nini na nini na nini, mimi sidhani kama kwangu mimi sioni eneo ambalo kimo cha beki yoyote kina mjadala, kwa sababu free kick ilivyopigwa imepigwa kwa kasi kubwa na juu ya mabeki. Hakukuwa na beki anaweza kucheza mpira ule,
Mpira ule ndio.
Ule mpira.
ila tumpe credit kwanza mpigaji. Never Tigere amekuwa mpigaji mzuri sana wa
Hodari sana.
Kwa mpira ile.
mipira ya namna ile.
Kufufua mipira iliyokufa.
Sawa. Kwa hiyo kwanza,
Na kuna moja aliipiga ikaenda nje.
kwanza ni mpigaji mzuri, na katika uzuri wa mpigaji wowote wa free kick mzuri, sifa yake ya kwanza, bado mpira unafika golini ukiwa na kasi.
Kabisa.
Sawa.
Ndio.
Kwa sababu unaweza ukavusha mpira kwenye ukuta, lakini goalkeeper akatembea akaenda akaudaka.
Yaani kadri unavyoenda ule mpira unakuenda
Sawa.
Unazidi
Kwa kwanza
kupungua.
kupungua kasi.
Yeah.
unapaswa kuwa na kasi, na ukiwa na kasi hiyo ndio mpira uende hivi alafu ushuke kwenda golini, sio?
Yeah.
Ndio ukifika kwa goalkeeper ukiwa na kasi, aidha unaweza ukapita chup ukaingia, au goalkeeper ukamshinda kama ulivyomshinda Diarra jana.
Jibu.
Kwa kwanza credit ya kwanza kwangu mimi ni mfungaji, ni mpigaji wa free kick.
Mpigaji. Okay.
Na msimu uliopita alipiga free kick ambayo ilikuwa goli. Ya jana imesababisha goli.
Kwa hiyo jamaa anajua kupiga free kick, anaweka uzito mkubwa nyuma ya mpira na mpira unaweza kwenda vizuri. Goalkeeper amechomesha jana. Kwa sababu yes, amechomesha. Amechomesha. Niko sana kila moja kwa moja.
Ni katika goli la kwanza tu ama la pili?
Goli la kwanza, goli la kwanza. Mimi niko kwenye goli la kwanza.
Okay.
Lile la pili asingefanya chochote.
No, nazungumzia hiyo kuchomesha.
Kuchomesha, yes, ni kufungisha.
No, hujanielewa.
Amewauza.
Yaani katika kuchomesha ndo nazungumza ni mabao yote
Kwa sababu mistake,
Goli la kwanza.
mawili au bao moja tu la kwanza.
Lugha gani unaweza kuiona nzuri hapo, ya kuchomesha au ya kukosea?
kwa sababu alichomaanisha Jemedari ni
Zote sawa.
Zote sawa.
kwamba kwa mfano kama Djigui Diarra hajafanya mistake, mechi inaisha 1-1 ile. Kuna point moja imepatikana.
Tuendelee kwenye kuchomesha mzee wangu.
Yes, amechomesha kwa sababu unajua ukimwangalia mimi nadhani
Au labda Jemedari alitaka useme ameigharimu Yanga. Tumia neno ameigharimu.
Amechomesha Jefu, tusikokote mpira hapa. Anakwenda zisiwe nyingi. Amechomesha ehe.
Twende.
Kwa mimi nadhani kwa maoni yangu nadhani labda alikuwa na mawazo labda kutaka kudaka ule mpira, lakini alipogundua kwamba siwezi kudaka. Maana yake unaweza unajua kwa uzuia hivi alafu kadondoka bado kwa okota. Unaona mpira uko juu, siwezi kudaka. Hebu ni utoe. Unajua kuna wakati goalkeeper anaweza katoa hivi alafu ukaenda nje huko. Sasa ngoja niupige kwa hivi.
Wamechomesha wachezaji wote.
Lakini mpira una nguvu kubwa. Sawa. Maestro alitoa option ya labda ku box. Ukiubox unarudi. Na inategemea box kivipi. Unaweza kwa box pale ukaenda kwa wakurusha. Unaweza kwa box ukaenda ndani kule kuvuka mstari wa katikati.
Mbali lakini.
Inategemea wewe tu timing yako ya kubox inakuwaje. Unaona hizo punching, kwa sababu unajua kuna kupunch, kuna kuperi, kuna ku catch. Kwa vyote vyote la fuata kufanya maamuzi mawili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo dondoka hapa mpira, yeye akadondoka chini, watu wamefunga. Kwa hiyo ni goli lake la moja kwa moja, ingawa alipaswa kupata msaada kutoka kwa mabeki baada ya kuupunch.
Na, sawa. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja kidogo sana kwa kifupi Jemedari.
Yes. Yes.
Wakati tunafundishwa, mimi nilibahatika kufundishwa na mwalimu Jangalu Janglino.
Ali Jangalo.
Ali Jangalu huyo huyo.
Jangla Coastal Union.
Yes, alikuwa anatusisitiza kitu hasa kwa magolikipa na hata washambuliaji.
Yeah.
Unapokuwa na maamuzi kichwani, usichanganye maamuzi mawili. Ukichanganya unapoteza target yako. Sasa kwa kuwa tunatoa na elimu pia kwa wachezaji wanaochipukia na wengine, hii ni sawa kwa maana kila alichokifanya Djigui labda pengine alikuwa na mawazo mawili kwa wakati mmoja.
Na wakati wote kama umecheza mpira, situation hiyo itakukuta tu. Kuna wakati mpira unakuja kwako unasema ni upige kichwa au unataka niweke kifuani. Kabla hujaamua, ukitaka kufanya maamuzi baadaye, unaweza kukuta mpira unagonga usoni, unaondoka. Si ndio? Lakini ukiconcentrate na maamuzi yako kwamba huu unaupiga kichwa au huu mimi naruka naweka kifuani, unabaki na maamuzi yako. Kwa hiyo mara nyingi ukifanya maamuzi wewe unafanya maamuzi yale unayoyaona yatakuwa sahihi zaidi.
Sahihi.
Ukichanganya maamuzi tu matokeo yake yanakuwa sasa, hebu nidake. Sasa kwani nidake? Ngoja niupige. Matokeo yake ukiupiga unadondoka hapo chuma.
Okay. Umenijibu vizuri.
Unaona?
Ila wakati mwingine mimi naona kama ni lawama ziende kwa wachezaji wote.
Kwa nini?
Yaani sio kwa mchezaji mmoja tu ndio aonekane
Kwa no, anayefanya kosa anapaswa kubaki na kosa lake, aambiwe kwamba hapa wewe umekosea. Ndio maana hapa tulikuja tukamwambia Chema leo ni alikosea, alipasia mpira kwa mtu likaenda likafungwa goli. Kwa pigwa mpira mrefu, Shabalala baada ya kuruka akataka kuuacha ukute nyuma, watu wakakuta wako kwenye wavu. Ushaelewa? Alipaswa kupata msaada Shabalala. Lakini nani amekosea? Amekosea Shabalala. Kwa hiyo alipaswa kusaidiwa. Mimi nasema alipaswa kusaidiwa Diarra. Kwa sababu baada ya kupunch mpira si ulibaki ndani, si ndio?
Yes, ndio. Yeah.
Alipaswa reaction ya mabeki iko wapi? Lakini haiondoi kwamba yeye ndo amekosea. Haiondoi. Yeye ndo amekosea sababu
Sawa.
Amekosea na bila kupata msaada kutoka kwa wenzake, si ndio?
mpira ulikuwa kwake. Kwanza yeye ndo alipaswa kuokoa, kama ambavyo MC Paul sema Mwamnyeto alichelewa kufika kwenye mpira, si ndio? Alivyochelewa kufika kwenye mpira akafanya madhambi, amekosea yeye. Haya ni madhambi ambayo yamesababishwa na yeye, si ndio? Lakini haiondoi kwamba baada ya kupigwa free kick goalkeeper alipaswa kudaka.
Sawa,
Goalkeeper kudaka au kuokoa amesababisha goli, hilo ni kosa lake.
hilo ni bao la kwanza. La pili?
Bao la pili kiukweli, tumsifie mpigaji. Kwanza ile wanasema
Na hata kabla ya mpigaji, move tu yenyewe, the whole move.
Yeah, movement ilivyotengenezwa.
Kuna mtu alifanya dami ile ambayo iliondoka na beki na kumpa nafasi.
pasi ambayo ilipigwa na Maundi ya ndani ilikuwa class kwa sababu ilikuwa in between, unajua defenders sio? Alafu ule mpira ukapita ndani. Alafu sasa ule alofanya dami. Of course ni vitu vya kiufundi sana hivyo, wakati mwingine vinafanyika. Tunasema ni matendo ya akili zaidi.
Yani pale ndio vile ni vitu ambavyo hamfundishwi uwanjani, mnashirikiana wenyewe tu mnavyocheza.
Ni vitu ambavyo alafu ni vitu ambavyo individual. Alafu ile shot tunasema ni tunaita ni in swing shot, ambayo ile hip ina, yani una bend hip yako Kiukweli unajua sometimes kuna vitu vingine ukiambiwa
Ile ndio tunasema mpira ulijaa mguuni kwenye kamba za viatu.
kwenye in swing shot, yani ule mpira umepigwa ndani ya unapotoka, no, sio kufunika, unapotoka kwenye toe.
Unaufunika.
Ile toe pembeni kule ule mpira.
Kidole gumba.
Kidole gumba tunasema. Alafu ndani yake ule mpira. Kwa hiyo in swing shot unapiga kama vile wa kukunja, lakini unakwenda una nguvu kweli kweli. Sio? Execution watu wanasema sasa do. Alafu bahati nzuri zaidi yani hakukuwa na yani mpigaji alikuwa na ile goal, ile awareness iko, sio?
Yani alikuwa anajua goli lile.
Anajua goli
Umbo zima la goli.
Hakuangalia goli, hakuangalia goli lilipo.
Umbo la goli analiona. Lakini pia mwisho wa siku anasema kwamba wakati anaenda kupiga ule mpira pale, wale central defenders walikuwa wapi?
No, maestro, unajua kuna wakati mwingine.
Unajua ile goli limefungwa kwenye transition.
Sawa.
Ngoja na mimi niongeze kidogo. Ule ndio ubora wa EF ambao walikuwa nao.
Sawa.
They were the best. Kwenye ile move. It was well built.
Lakini
unaona, eh? Na mtu alikuja kumalizia. Fantastic.
Na kama unakumbuka Jordani.
Unafika
Ndio maana nikasema tu kilikuwa ni kitu cha kuvutia sana, cha ufundi sana cha walichokifanya EF. Upande wao umefanya wameplay part yao vizuri kabisa kila kitu yani. So upande wa pili, what I'm saying kwamba mpigo ile mpira uingii golini mpaka upigwe, sio? Hauingii golini mpaka upigwe. Lakini unapigwaje? Unapigwa wakati mtu yuko katika nafasi ambayo ana uwezo wa kupiga ule mpira. Vision ya goli anaiona.
You are caught, sometimes you are caught. Hata wao walikamatwa EF walifunga goli la kwanza. Unajua ilikuwa kama afungi, kama afungi zwazwa anafunga
Yes.
Anafunga Skudu.
Lakini wamekamatwa na mpira umepigwa chap chap, kimepigwa kipasi ndani tu kimetumbukia. Hakuna reaction yoyote. Ndio wao Yanga walivyokutwa, wamekutwa kwa sababu ya watu wameedami, mtu amepita na mtu. Unaona, mpira umepigwa ndani, mtu katokea huko anaunga. Sawa, hizi shughuli zinafanyika chap chap kiasi kwamba hata mtu ukigeuka unakuta ishapigwa.
So no need
Imo mnaume mtu mwingine.
kama
Tukubaliane kwamba ni ufundi umetumika.
Ni kusifia watu wamefanya move
Ni move
Kazi inapotakiwa.
nzuri, babu kubwa kabisa.
Sawa.